Rada za Huba.
Mwaka mmoja tu kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm.
Ndoa zimekuwa na changamoto nyingi sana hata kwa sisi upande wetu sisi vijana, si ndio? Na ndio maana nimetanguliza toka mwanzo.
Ndio.
Yaani kumtanguliza Mungu mbele ni jambo la heri sana, kwa sababu huwezi jua utakutana na changamoto nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo bila kumshirikisha Mungu huwezi kuzihandle zile changamoto.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambia napendwa, lakini ndio hivyo, yani huwa namtanguliza Mungu sana mbele kwenye mahusiano yangu.
Mm. Kwa pamoja na yote na kila kitu bado Mungu ana nafasi kubwa sana kuendesha hayo mahusiano yenu ambayo mko nayo.
Nafasi kubwa sana.
Okay. Si tuna enjoy na tunapenda sana kama tukipata watu wanapendana kwa sababu uko so proud na mke wako jamani. Yaani uko proud mpaka kweli kama ni wivu kweli basi Yusufu anateseka sana.
Au siku nimlete hapa mmoja.
Na ni mke wako? Ha?
Nije naye siku moja hapa.
Mkeo? Sina maana mimi nimekuuliza hapa yuko wapi, mbona umekuja mwenyewe?
Leo kuna changamoto ilitokea.
Ilikuwa lazima uje naye na itakuwa vizuri sana kama utatuletea.
Ilikuwa nije naye. Nitawaletea siku moja muhoji na yeye.
Mhm. Sawa. Kuna siku moja tulikuwa na mjadala hapa tukawa tunazungumzia masuala mazima ya maumivu ya kimapenzi, maumivu ya moyo, maana vijana wanapenda sana kusema nimeachwa, sijui tumeachana, naumia moyo na nini.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia hivyo. Sasa maumivu ya moyo, tunajua huwa yanakuwaga ni ya kihisia tu unajua.
Ndio.
Moyo sio kama unauona, tuna feel tu. Lakini hivi kiafya nyinyi huku kwenu mnaonaje? Ni kweli kabisa mtu kwa sababu ya maumivu ya kimapenzi kuna namna anaweza kumuathiri afya?
Ya, unajua mapenzi yana asili, usiombe yakukute.
Yalikukuta tayari zamani.
Zamani sana.
Kumbe iliwahi.
Unajua mapenzi yanauma sana, yani sema ndio hivyo tu, inabidi uweke moyo wa kuenda situation.
Mhm. Mm. Kivipi anaweza kuathiri kwenye afya yako?
Ujue kwa sisi vijana sasa hivi, si ndio?
Mm.
Ukishafika let's say age ya miaka 26 na kuendelea, si ndio?
Ndio. Mm.
Ukishaanza kudate na mtu, si ndio?
Mm.
Unamwekea malengo kwamba labda huyu atakuwa mke, si ndio?
Mm.
Alafu mwisho wa siku mambo yabadilikie katikati. Yaani kwanza sio kuathiri tu, inaweza kuathiri kisaikolojia hata na kikazi pia.
Yeah. Ndio.
Kama usipoiwa mambo hayataenda, si ndio?
Mm.
Kwa sababu unajikuta umewekeza akili yako, nguvu, muda pamoja na vitu
Muda.
Vingine.
vingine. Alafu mwisho wa siku mambo yanakuja kubadilikia mwishoni.
Mm.
Hicho kitu ndio kuwa kinatutesa sana, kinatutesa sana vijana, si ndio?
Mm. Ndio.
Yaani hicho kitu kinatutesa sana vijana. Mwenyewe pia nishai kupitia situation kama hiyo.
Na ndio hiyo nilikuwa naitaka hii ilikuwaje hiyo ya zamani.
Niongelee?
Yeah. Si ni story tunapiga. Ilikuwaje ikakuathiri sijui ni
Niongelea kwa kifupi tu. I think ilikuwa
hata una wivu ukiongea sana.
amna hezi.
Okay.
Nitaongea kifupi tu. I think ilikuwa mechi ya Simba na Al Ahly.
Mhm.
Ile Mido Miquissone anafunga goli ile.
Miaka hiyo.
Ya miaka hiyo. Ndicho bana. Nilikuwa Dar es Salaam I think. Nimetoka zangu kwenye game, nikasema nipite kwa bibi mama pale.
Mm.
Napita na gonga hodi, anafungua mwanamume chumba.
Nyumbani kwa mpenzi wako.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo sasa alipofungua chumba, mimi huwa sipendi ugomvi by the way.
Mm.
Nikamuuliza tu fulani yupo, akaniambia yupo, nikamwambia kwanza mnasoma naye. Akasema anyway. Nimuuliza tu fulani yupo, basi akaniambia, nikamwambia ndio.
Mm.
Akamuita, alikuja akaniona mimi akakimbia ndani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo situation ilinitesa sana.
Okay.
Ilinitesa sana.
Hukumuuliza baada ya kuwa amekimbia nini? Hukuwahi kutaka kuzungumza naye tena?
Sikuwahi kuzungumza naye by the way, ila japokuwa yeye alijishuku.
Mm.
Lakini mimi sikuwahi kuzungumza naye, na hata alikuwa akinipigia simu nilikuwa napokea vizuri tu bila shida yoyote ile, lakini sikuwahi kumuuliza hilo swala.
Mm.
Okay. Ulimfumania na hukumuuliza kitu.
Sikumuuliza kabisa chochote.
Anyway, kumbe inawezekana.
Ni kukaza moyo tu, nafikiri mambo haya bwana.
Mm. Ilikuathiri vipi sasa wewe kama ni kazini ama kwenye afya? Nini ilikufunza au uliwahi kufanya self analysis kwamba kwa nini labda atakuwa amefanya hivi? Maana kuna muda unatakiwa kujitafakari. Kwa nini au tulikuwa tunapishana wapi?
Hapana, ni tamaa tu, kwa sababu I think aliahidiwa na jamaa wa Bongo Movie, kwa sababu siwezi kumtaja jina hapa.
Mm.
I think zilikuwa tamaa tu, aliahidiwa kwamba atapelekwa kwenye mambo ya movie movie. Sasa unajua vijana sisi katika utafutaji, kipindi hicho hatuna chochote kitu.
Okay. Mm. Kwa akawa anatafuta shortcut.
Akaidiwa. Mwisho wa siku alikuja kuumizwa pia, kwa hiyo.
Kila mtu na alikoelekea.
Kila mtu na alikoelekea. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye alikuja kuumizwa vibaya sana, kwa sababu ilifika sasa hatua tena mimi ndo nikawa msaada wake kwake yeye, yani mtu wa kumtuliza,
Mm. Tena. Mm.
Mm. Kuna maex
Kumpa ushauri nini?
kumpa ushauri, bwana haya mambo yanaenda hivi.
wengine wana thamani. Mm.
Mm.
Thamani ya ex sasa umeiona?
Ndio.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea tu.
Okay.
Lakini mimi sikuwahi kumuuliza hiyo issue mpaka leo. Ila huwa anauliza tu ndugu zangu, huyu jamaa ana roho gani bwana?
Mm. Mm. Hawajakuelewa bado.
Nisingeweza kumuuliza kwa sababu by the way niliumia kwa sababu hiyo siku nakumbuka sikulala kwanza.
Okay.
Sikulala hiyo siku.
Mm.
Nilikesha night club tu siku nzima kesho yake.
Mlikuwa mna muda gani kwenye mahusiano? Maana pia kuumia kuna kujaga kwenye muda.
Ilikuwa ni muda mrefu kidogo na yeye pia.
Mlidate kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Mi nakurudisha tena kwako. Kwenye we ni daktari na mmesomea huko mambo, mgonjwa akiwa ana pressure nini, nataka kuchoma sindano pale, dawa chungu, naambia tulia mpaka unakamilisha kile ambacho huwa unakifanya.
Ndio. Fanya ndio.
Tukirudi kwenye maisha yako ya ndoa, wakati mwenza wako na wewe mko kwenye sintofahamu, waga unatumia mbinu hizo kwa namna gani kwa ajili ya kutuliza saikolojia yake, saikolojia yako na mkasolve yale matatizo ambayo yapo mbele yenu?
Kwanza nataka niwaambie vijana kwamba ujue mambo ya ndoa bwana, mimi nime experience kwa muda mrefu kidogo, au naweza nikasema sio mrefu sana, labda miaka 5 hivi.
Mm.
Kukaa na mwanamke miaka 5 au 6 sasa hivi.
Mm.
Si ndio? Ujue mambo ya ndoa haya vijana wengi tunakosea kwenye issue moja tu. Si ndio? Labda mwenzako amekukosea, si ndio?
Mm.
Unataka umfokee maybe kwa sauti au maybe umpige, unakuta kosa yenyewe ni dogo, si ndio?
Mm. Mhm.
Au maybe uzile chakula. Yaani unajua maisha ya ndoa bana, ndio hao mauzi hao ndio maisha yenyewe ya ndoa. Sasa ukisikia sasa katika mauzi, maisha yenyewe ya ndoa, si ndio?
Yeah. Mm.
Mimi kitu ambacho wanatumia kama nimekwaruzana na mke wangu mimi, si ndio?
Mm.
Cha kwanza mimi huwa sifoki. Cha kwanza kama nimekwaruzana naye, kwa sababu lazima kila siku asubuhi tunaondoka wote nyumbani.
Mm.
Nitaondoka naye, nitafika naye sehemu nitakwenda namwacha pale ofisini kwake na yeye. Nitamwambia tu baadaye nitakuwa na kikao na wewe, si ndio?
Okay.
Unavorudi usiku sasa, labda let's say time kama hii hapa, si ndio?
Mm.
Yaani no shouting, yani hamna kupiga makelele, hamna nini, si ndio?
Mm.
Unamwambia labda mwenzangu samahani bwana, asubuhi ilitokea changamoto 1 2 3, si ndio?
Mm.
Na ulivyoangalia asubuhi labda maybe tulinuniana, tulifokiana kidogo, si ndio? Kwa hiyo kama mimi ndo nimekosea, sawa, nisamee, maisha mengine afanyeje? Yaendelee.
Yaendelee
Au kama yeye ndo amenikosea, itabidi ashuke tu, si ndio? Yaani ndio maana ambayo kwenye ndoa lazima mmoja ashuke ili mwingine apate kufanyeje?
kukaa sawa.
Kukaa sawa. Kwa sababu let's say wote mmeoana vijana, afu mkaanza kutukanana labda mbele ya watoto, si ndio?
Mm.
Pia hata saikolojia ya watoto itaharibika. Kwa mimi njia ambayo natumia, maybe kama nimekosana labda kidogo tu, mikozano ipo tu by the way, labda tumekosana, mimi huwa namuita tena, simuiti sebuleni wala wapi, ni chumbani ambapo tunalala.
Mm.
Ndio maswala yanafanyeje, yanazungumzia kule, na hata watoto wakiwa wameshalala kabisa.
Nazungumzia huko. Okay. Mm.
Ndio mambo yanasema bwana, hapo tulizingua 1 2 3 1 2 3. Yaani mtajikuta tu nyinyi wenyewe mmeachana na ile mada ya kukosana, mnaanza kuongelea vitu vingine sasa tena.
Mm. Mhm.
Lakini sio ile kwamba vijana wengi tukikutana na wapenzi wetu tuna shauti status kibao sijui nini. Hiyo kitu mimi naona kama kifaa. Yaani mtu ukitaka kwenda situation pamoja na mpenzi wako, sijaona haja ya kupiga makelele, kupizana makelele au si kuweka na status mitandao ya kijamii labda kuna nini changamoto 1 2 3. Yaani kama mkitana tu wawili, mimi naamini mkutano watu wazima wawili chumbani mkaongea, kama ni issue ambayo yani za kawaida tu za kugombana kwenye ndoa hizi, issue inasovika vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo issue ni maongezi tu kwamba mmoja ashuke chini ili mmoja apate kufanyaje, kujieleza. Lakini wote mkijieleza hamna mtu atakayemsikiza mwenzake.
Okay.
Ndio.
Sawa. Status zako huwa naona mara nyingi au posti posti wewe ni safari nyingi sana. Sasa hivi pia ni bahati tu likizo nini na mambo kama haya. So kuna muda finyu pengine familia inaupata na mwenza wako pia.
Unafanyaje katika kuhakikisha kwamba una balance hasa kile kipindi ambapo unakuwa busy kweli kweli, unasafiri huku na huku, umerudi umechoka, kazi nyingi, mwenza wako anakuhitaji, wewe ndo mume pale na mtoto pia pengine anahitaji muda wako.
Yaani kwanza mimi nilivyojijengea kwenye, let's say kwenye ndoa yangu au familia yangu, si ndio?
Mm.
Maybe hata kama nasafiri au kuna issue nimepata ambayo itani keep busy sana, si ndio? Lakini mimi mara nyingi huwa nasema family first, si ndio?
Mm.
Yaani hata kama nikiwa nasafiri, si ndio? Nitaweka mazingira ambayo siwezi hata kama nikiondoka uwepo wangu kama upo tu, si ndio?
Mm.
Maybe hata siku labda siku unaondoka unaweza ukachukua familia ukapeleka sehemu mkashinda maybe siku nzima, labda kama ni weekend, labda kama unaondoka let's say unaondoka Jumapili, si ndio?
Mm.
Unaweza ukachukua familia Ijumaa mkatoka weekend, Jumamosi ukatembeza tembeza mazingira fulani, unarudi nyumbani unakaa nao, si ndio?
Okay.
Hata kama nikiwa nimerudi safarini, shughuli ya kwanza nafika nyumbani kwanza. Yaani ndo hata kama nimetoka safarini, stendi ya kwanza nafika nyumbani kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa naona kama inawafanya wahisi kama uwepo wangu nipo pia. Hata kama nikiwa mbali napiga video calls, yeye anapiga video calls, naongea na watoto, naongea naye.
Mm. Okay.
Kwa hiyo bado hata wale watoto wanafeel uwepo wangu, nawaletea zawadi hata kama ni kidogo.
Uwepo wako. Mm.
Yaani hata kama mpenzi wako, hata kama umeondoka zako nyumbani, hata sio kama umesafiri tu, hata kama umetoka nyumbani. Kwa mimi nataka kushauri vijana wenzangu, hakikisha mrudi na chochote kitu, hata kama ni biskuti blaza. Hii kodi watanishukuru vijana wa kiume.
Oh, rudia tena jamani.
Na wewe ni zawadi gani huwa?
Au nirudie tena.
Rudia tena bana, watu wanakuwa kama wasikii.
Napenda kushauri vijana wa kiume hasa walipo kwenye mahusiano au kwenye ndoa.
Mm.
Mm.
Haijalishi una uwezo kiasi gani, si ndio?
Mm.
Au unaweza shilingi ngapi, wewe kiasi chochote unacho katika mihangaiko yako yote yale. Kama unaishi na mtoto wa watu nyumbani, si ndio?
Mm.
Hakikisha unaporudi usiku, hata kama ni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, una chochote mkononi, hata kama ni pipi au biskuti blaza. Hii kodi sitawaambia tena watu.
Ndio. Hamtaambiwa tena.
Na wewe huwaga unapeleka nini sana ambacho mama watoto wanapenda?
Kwa mimi bwana. Mimi mke wangu anapenda yogurt bala.
Mm.
Yaani mimi katika mihangaiko yangu yote, hata kama saa 2 lazima nitakumbuka tu yogurt mwanamke lazima niende nayo.
Yogurt.
Yaani
Okay.
Okay.
hicho kitu yani nikimpelekea moyo wake unalizika.
Mm.
Mm.
Si kwamba siku sina hela ya yogurt, hata biskuti tu nabeba, hata biskuti tu ya shilingi 200 ile.
Unanunua kingine. Yeah.
Mhm.
Mama leo nimekuletea zawadi hapa.
Sawa sawa. Wivu upo kwenye mahusiano yoyote yale.
Hiyo hayo ndo mapenzi.
Na wewe uko hospitali pale watoto wazuri nini kila siku wanashushwa pale.
Ukisikia wivu hayo ndo mapenzi. Muhimu.
Wagonjwa pia wanakuja wazuri wengi tu.
Hii jamani, jamani.
Picha unawapiga unawashikashika meno. Mwenza wako yeye anachukuliaje na ashai kuonyesha pengine labda dalili?
Aha.
Hapana. Kwa sababu nahisi toka nimekuja Makambako, si ndio?
Mhm.
Hata ile kuposti posti, kwa sababu hospitali yetu kidogo labda ni posti mimi mwenyewe kama content creator fulani za dental tu zile.
Mm, mm,
Lakini kipindi nipo nafanya kazi Dar es Salaam ile, kipindi tunaishi wote, mara ya kwanza tumeanza kuishi pale ndo nihisi labda angeona wivu, kwa sababu ofisi inapenda kunitumia mimi hasa kwenye matangazo ya hospitali, ya ofisi.
mm. Okay.
Kwa hiyo mimi hajawahi kuhisi na chochote kitu, yani hajawahi kuhisi, kwa sababu ilifika hatua ile ofisi ilikuwa ni kampuni ya Kiislamu, akamwambia tunataka tumbadilishe mume wako awe Muislamu, atoe mke wa pili. Yeye mwenyewe anacheka tu sasa siku.
Ah, kwa nini?
Anasema ndugu zako wapo serious, wanaambia
Mm.
Mm.
hao ndio wafanya kazi wenzangu sasa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa unahisi kwamba umejenga imani kiasi gani kwa mke wako kwamba anakuamini sana kwamba hata ukiwa kwenye mazingira ambayo hakuoni uko na mabinti wengi, ana imani kabisa kwamba mume wangu atarudi nyumbani.
Yeye mwenyewe anajua tu, anajua vizuri kwa sababu ni tumeshakaa muda mrefu tunafahamiana tabia zetu, si ndio?
Mm.
Okay.
Kwa sababu siwezi amini toka elfu 2017 si 16 mpaka leo
Muda mrefu sana.
Mm.
hamna mtu anayefahamu tabia za mwingine,
Mm.
Mm.
si ndio?
Mm.
Mimi yani mke wangu anajua kwamba mimi kilevi changu huwa ni maybe kuangalia mpira tu mechi, labda kuna kufanya mazoezi.
Mm.
Okay.
Ndio kilevi changu kikubwa mimi, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa hata kama nikifika nyumbani nipo huru tu, huwa sijibani sijui nini kuweka sijui simu silent mode nini silence mode nini, mimi kila kitu akipokea singi labda hicho kitu ndo kinaweza kika nani.
Mm.
Alafu pia vijana yani mwanamke unakaa naye hata asiwe na wasiwasi na wewe hata kidogo. Sio
Okay.
Okay.
unafika nyumbani tu mkali, maybe siku nyingine kwa sisi kwa tunatumia kidogo vitu fulani unaanza kufoka tu, majirani wanasikia no.
Ndio.
Yaani mwanamke kaa naye karibu, umefika nyumbani kaa naye karibu, Kabla hujala mnaweza mkacheza cheza kidogo. Hayo ndo mapenzi yenyewe. Yaani mapenzi sio vitu serious kivile. Mapenzi vitu vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu, yani vijinga ujinga fulani hivi.
Vitu ni vitu vidogo vidogo.
Na
Kupiga.
Okay.
ndo wanawake wanavipenda sasa hivi.
Ndio.
Leo umetoka huko unasema vipi umepika chochote kitu hapo? Ya, haina shida. Njoo kwanza tupige story hapa ndo tutafanyaje?
Utapika.
Tutakula.
Tutakula. Kwa sababu mimi hawezi kula kabla mimi sijarudi nyumbani.
Okay.
Wala nipe serious.
Ah, kweli?
Ndio hivyo yani, anakusubiri.
Jamani.
Anasubiria.
Okay.
Atakufa na njaa huyu.
Hafi, amejazwa na upendo mwenzako.
Mhm.
Changamoto gani wewe kama upati basi mpenzi wako ipi anasema inakuwa inamsumbua sana kipindi ambacho mnakuwa mbali?
Changamoto kwenye mahusiano zipo, sio kwamba hamna changamoto. Changamoto kwenye mahusiano zipo tena nyingi sana. Si ndio? Unaweza ukawa mbali akamisi uwepo wako, si ndio?
Ndio, na wewe ndo ukamisi siku hiyo.
Mm.
Au mimi mwenyewe nikawa mbali nikamisi uwepo wangu. Muda mwingine hata zile kelele kelele tu mnazogombana pia ni yale mapenzi unazimisi, si ndio?
Ndio.
Mm.
Yaani mimi mfano nikiwa mbali, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Nachokimisigi ni utani wake tu ule.
Anakutania sana.
Anatania sana.
Okay.
Kwa sababu mimi sijai kuitwa baby ujue mwaka toka tuanze mahusiano.
Anakuitaje?
Ah, nitagoa mwanangu au mzee baba.
Ndo ambavyo mlikuwa mnaanza lakini.
Ndo ya sisi yani hamna mtu, sidhani kama tushai kuitana baby, sidhani. Kwanza ukimiita baby hata kama nimpige simu sasa hivi nimuite baby atashangaa.
Okay.
Imekuwaje?
Kwa hata kuseviana kwenye
Imekuwaje leo?
Mm.
simu mmeandikiana hivyo hivyo mzee baba.
No, na mimi nimemsave wife, nimemsave mume wangu.
Husband. Wewe na mke wako mnashare mswaki mmoja.
Inatokea mara moja moja lakini hapana.
Na hiyo mara moja moja inayotokea, sisi wengine tuna wapenzi huku hatujui kama ni afya ama si afya.
Yaani huwa inatokea hivi, labda itokee, si ndio?
Nataka kusema dharura, wewe ulisahau nyumbani.
Ah, sio dharura, no. Huwa inatokea labda tunatumia miswaki na rangi moja, alafu mwisho wa siku katika kuiweka sasa. Au sisi karibia kile chochote tunaweka pamoja hivi.
Mwingine akachukua huu. Okay.
Si ndio? Katika kuiweka sasa unaweza kuchanganya sasa. Kama ina rangi moja na inafanana, hapo unaweza kuchanganya.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mimi wanagundua tu.
Unajuaje?
Najua tu.
Okay, lakini twende basi kwenye ile taaluma yako. Kuna shida gani wapenzi kushare mswaki?
Wapenzi kushare mswaki, changamoto ipo kubwa kwa sababu wapenzi au wanandoa, kabla sijajibu swali kwanza.
Wanandoa. Okay, twende basi kwa wanandoa.
Si ndo wao au ni nini?
Wapenzi na wanandoa ni watu wawili tofauti.
Ah, okay. Haya.
Kushare mswaki kuna athari, na maana hatushauri, si ndio?
Mm.
Hatushauri kushare mswaki kwa sababu huwezi jua labda kama ni wapenzi mwenzako ana changamoto gani, kama mjapima mwenzako ana changamoto gani na una changamoto gani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mkipima ni sawa.
Kushare mswaki, yani kushare mswaki kikawaida sio sawa.
Yaani mi nataka kurudi hivi, tunaweza kushare mate, si ndio? Lakini hatuwezi kushare mswaki. Tumepima tuko salama, si ndio? Maanake swala si kama mwingine atakuwa na matatizo ya kinywa. Sasa sisi wote tuko wazima, nini shida inakuja?
Kushare mswaki sio sawa, naweza nikasema sio sawa kwa sababu kila mmoja ana design yake ya kupiga mswaki, si ndio? Kuna mwingine anaweza akapiga mswaki labda akajikuta kama nilivyosema mara ya kwanza, labda mpenzi ana ugonjwa wa fizi au ana fungus mdomoni, si ndio?
Mm.
Bila wewe kujua, kwa sababu fungus wa mdomoni hawajulikani mapema.
Okay.
Unajikuta wewe labda mwanaume au mwanamke yupo safe, mmoja wapo hayupo safe, si ndio?
Mm.
Okay.
Kwa hivyo mnashare mswaki pia inaweza kuletea madhara pia, maradhi.
Kwa hiyo it's a big no.
It's a big no. Kushare mswaki big no.
Kama ile ulituambia mara ya kwanza, jamani, mbona Mbiswa kila akija anakataza vitu vizuri?
Yeah, big no.
Ushatukatazia matumizi ya mdomo, watu mpaka leo hawaelewi.
Big no. Big no.
Leo tena umetuambia tusishare mswaki. Haya jamani, tumeambiwa tusishare.
Share mswaki.
Sawa.
Rada Zahuba. Rada Zahuba.
Kitu gani unakipenda sana ukiona kwa mwanamke wako? Hasa hasa nyakati ambazo unakuwa mbali. Kitu sijasema huu utani ambao huwa unasema una miss utani. Kuna kile ambacho unapenda ukitazama sana kwake.
Alivyo tu.
Alivyo tu. Hakuna kitu kimoja. Kipo bwana.
Eh?
Si mwenyewe anasikia sasa hivi. Kwamba kuna kitu fulani unapenda sana ukitazama ukiwa naye karibu.
Alivyo tu mimi napenda kutazama.
Okay.
Mi kwa mfano huwa na miss pua.
Ish, huyu jamani.
Mm.
Ni vimacho vyake huwa napenda
Sivyo sasa ushasema. Ana macho yake ambayo akikuangalia tu
kuvikunja hivi.
Mm.
unamsamehe.
Ana vimacho vyake anapenda kuvikunja fulani.
Una enjoy mwenyewe.
Na enjoy. Na huwa namtania sana.
Wewe unapenda pua, oa sasa.
Pua.
Oa, hakikisha uko naye hapo ndani. Hakikisha kwamba uko naye hapo ndani. Ili wewe unamuona kila siku, si ndivyo?
Eh.
Yusufu nadhani pia atakuwa amejibiwa swali lake. Hilo la mswaki lilikuwa kwake.
Ah, namuuliza Yusufu.
Nahisi ana wasiwasi kuna mambo tayari anafanya huko.
Aoe sasa.
Muda umefika.
Wayu?
Aoe sasa hivi.
Sijui, you guys are friends.
Mwacheni jamani.
Mtoto wa watu.
Msimkumbushe maumivu yake.
Okay.
Ehe. Sawa.
Mhm.
Weekend si tunaita Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yoyote ile ni weekend.
Mm.
Wewe ukisema leo mimi na jamani kwa ajili ya familia weekend, uwaga mnapenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Wewe na mwenza wako na familia nyumbani pale, so kutoka out au nini?
Okay.
Pengine labda unapenda kufua ukiwa umevaa taulo, unapiga deki umevaa kanga pale unapika.
Mm. Ah, weekend mfano kama mimi nikiamua siku nikae na familia, si ndio? Kwanza mimi mwenyewe ndio huwa naingia jikoni.
Ndo unavaa dela nini unapika.
Yeah. Unakuwa chief cooker.
Asa hiyo dera imetokea wapi?
Okay.
Bana lazima vae dera jamani.
Kwani unavyopika si unavaa nguo za kupikia?
Ah, unaweza ukajifunga hata kitenge chake tu.
Umeona?
Mm.
Yeah.
Mm. Ukajifunga kitenge chake. Ukaingia mzigoni kama kawaida. Ukaambia leo tulieni. Mimi ndo mpishi wa hii familia. Kwa hiyo unaambia msifanye kazi yoyote ile kuanzia kuosha vyombo mpaka kupika.
Kaeni mtulie.
Kaeni mtulie tu, nipo kwa ajili yenu. Mm.
Unajua kupika nini sana?
Wali, ugali, chapati,
Chapati. Chapati zipi?
zote
Unapika zote?
zote napika. Pilau.
Ai, wanaume wanajua kupika jamani.
Hadi pilau.
Pilau najua kupika.
Yeye mwanaume angejua kupika ni changamoto.
Najua kupika biriani.
Ah, jamani.
Kutengeneza juisi ya matunda nzuri ile.
Wewe bwana we.
Biriani.
Ndio maana akondi yule.
Kwa hiyo lini kutakuwa kuna issue kwako hata unani utupe hata mwaliko.
Ndio maana
Nitawaambia. Nitawaambia.
Umfundishe kijana hapa. Natamani kweli kuwa na mke lakini ndio hivyo anajua kupika ugali, mboga majani.
Mm. Nani kitunguu chenyewe nakikata mara mbili tu.
amejuaje? Amejuaje?
Na haya na mbiso kajuaje? Sawa bwana. Mapenzi ni mazuri kwako. Miongoni mwa watu wanaweza kushuhudia hilo ni wewe.
Ah, mapenzi ni mazuri, yani mapenzi ni mazuri in the way ambavyo umeyaweka kwa sababu yani unajua unavyoingia kwenye mahusiano sasa ya ndoa kwa vijana sasa hapa naongelea.
Unavyowatengeneza.
Mm.
Yaani unavyoingia kwenye mahusiano sasa ya ndoa, si ndio? Ni waombe tu yani upunguze mahusiano mengine yasiyokuwa na maana. Focus na mapenzi yako ambayo kwenye nini? Ndio mimi naamini hata kati kuna vijana wengi tunafanya harakati zetu, mfano ni mimi mwenyewe. Nasema nikijipata labda naweza nikaoa, si ndio?
Mm.
Lakini kumbe Mungu anasubiria uoe ndo fanyeje ujipate.
Okay.
Hata unapingana na Mungu sasa. Ndio maana unafanya mambo mengi, mwisho wa siku uoi.
Mipango.
Mishe zenyewe sasa kwa kujipanga ujipangi. Kwa hiyo vijana wengi unajua Mungu unapokuwa umeongeza mtu aidha anakutegemea au kuishi naye, si ndio?
Mm.
Kuna baraka huwa anafungua pia.
Okay.
Yaani kama labda ulikuwa unaingiza 2000 atakusogeza kidogo utakuwa unaingiza 3000. Kwa sababu anajua Mungu mwenyewe anajua kwamba kuna mtu anafanyaje anakutegemea. Hata ukija ukapata mtoto pia, si ndio?
Mm.
Mungu atakuongezea kutoka kwenye 4000 kwenda kwenye 6000. Kwa sababu Mungu anajua kuna watu wanafanyaje
Wanakutegemea.
Wanakutegemea.
wanakutegemea. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wanapokuwa kwenye mahusiano, unajua utapitia ujana ukuta mtu na wanawake wanne, watatu. Yaani focus na mmoja ambao unajua kabisa huyu nikikaa naye naweza nikafanyaje?
Tukafanya vitu.
Nikafanya vitu ambavyo vinaweza vika nani, usiangalie sura wala nini ya mtu.
Okay. Sawa. Sasa hivi mpaka sasa hivi mmebahatika kusimamia ndoa ngapi?
Moja.
Moja.
Kwa sasa hivi ni moja.
Wana watoto wa kiroho.
Na mna play part gani katika kuhakikisha kwamba wao wanaishi vizuri kama mnavyoishi nyie?
Kwanza kabla hatujasimamia tuliwauliza mpo tayari kuoana jamani au ndio mwisho wa siku sisi tunasolve kesi zote.
Mm.
Sema bwana sisi tupo tayari, si ndio?
Mm.
Tukasema sawa haina shida, mtanguzeni tu Mungu. Cha msingi mtangulize tu Mungu katika ndoa yenu. Mwenyezi Mungu tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote ile.
Hawana maugomvi.
Hawana maugomvi, sijapata changamoto yoyote mpaka sasa hivi.
Mm. Na unafikiri kwa nini waliwafuata? Urafiki ama ndo ile kwamba role model mnaishi vizuri wamewafuata?
Hapana, sio rafiki kwa sababu hakuwa rafiki yangu before.
Okay.
Ila ni mtu tu alinicheki kwa sababu namba zangu mimi zimesambaa.
Mm.
Akanipigia simu yeye pamoja na mzee wake, akaniambia tunahitaji wewe na mke wako nyumbani. Kwenda pale tukakutana padri yupo pale, katekista, wazazi wa upande wa mke, upande wa mume, hatujui kinachoendelea muda huo. Kwa hiyo ndo wakawa wametuambia bwana, nyie mtabidi mfanye jambo moja mbili tatu. Tukasema sawa, haina shida, sisi tutafanya.
Kakubali. Mm. Kuwa kwenye iko cheo ama kuwa kwenye hiyo nafasi.
Ndio.
Wewe unafikiri inakushape vipi? Na inakupa aina gani ya maisha?
Hiyo yani ukishasimamia ndoa, si ndio?
Mm.
Sasa ukiwa katika umri wangu mimi, yani hapo inabidi sasa mwanze kujicontrol. Kama kuna vitu vya kitoto mlikuwa mnafanya, maybe mnagombana hadharani, inabidi muache, kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaoangalia kama role model.
Mm.
Kwa kuna vitu inabidi mpunguze sasa, mambo mengi muonekane kama wazazi kweli.
Mm.
Okay.
Ukamsimamia Yusufu pia.
Kwa hiyo na Yusufu nilimwambia nitamsimamia kila kitu.
Mm.
Okay. Na mahari utamsaidia.
Nilimwambia nitamtolea.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo mnakuwa mnaishi maisha fulani ambayo kwa sababu tayari mshakuwa image kwa watu nje ya ndoa yenu.
Mm.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja mnaweza mkabadilisha hata lifestyle yenu, maana ya ndoa kama ya watu wazima sasa. Kwa sababu tayari lolote ikitokea kwa wale, nyie ndo watu wa kwanza kufuatwa.
Kufuatwa. Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni namna lifestyle mtabadilisha tu hata maisha mnavyoishi. Kama kuna utoto mwingi itabidi mfanyeje?
Punguze.
Mpunguze ya.
Mhm. Sawa sawa. Okay. Mwambie neno ambalo hujawahi kumwambia hivi karibuni wife sasa hivi anakusikiliza.
Nishamwambia yote.
Imeisha.
Ambalo hujamwambia hivi karibuni. We bana.
Shamwambia yote kwa sababu hata kuja huku nikamwambia nenda sehemu fulani moja mitano.
Kwa hiyo yupo sasa hivi live.
Anawasikiliza hapa.
Anakusikiliza hapo. Anakusikia sasa, mwambie. Si hatujui kama mnaambiana.
Mimi nataka kumwambia tu, labda nitarudia tu kwa sababu leo kila siku tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu atujalie zaidi ya hapa. Labda tutegemee tuombe uzima, labda tufikishe labda miaka 25 jubilei, si unajua?
Mm.
Ah, tutafanya.
Tufanye jubilei, si unajua mambo haya.
Okay.
2058.
Mwaidi hamna 2058 sasa.
Wewe vipi? Mbona unakalkulate jubilei za watu?
Hamna, itafika kote huko.
Ehe.
Itakuwa kama na 40 na kitu au sasa na kitu.
Okay, so ehe, ndo mnaombeana.
Tunaombeana tu tufike mpaka jubilei huko kama wazee wetu walipofika.
Mm. Sawa sawa.
Inshallah itakuwa heri.
Maisha yako bila yeye unayaona? Maisha yako bila yeye unayaona?
Maisha yangu bila yeye yani kivipi?
Mm. Yaani mmeachana sasa hivi.
Unawezaje kuishi bila yeye? Unawezaje kuishi bila yeye?
Bana, mi naona sasa hivi mia tuachane tu. Au tutengane. Najua ndoa hizi za moja kwa moja daima na milele ngumu.
Ngumu sana.
Haya, tutengane.
Ndio imetokea sasa muda huo unasema.
Ndio imetokea sasa.
Itanichukua ugumu sana kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye na alinichukua katika mazingira fulani ambayo mimi kwa mwanamke yote asingekubali.
Mshikaji ambaye hakuwa
Yaani asingekubali.
Mm.
serious.
Kwa sababu mimi sikuwa serious, yani kuna vitu nilikuwa natumia kipindi hicho.
Mm.
Lakini nikavumilia, akaniforce nikaacha kutumia mpaka leo. Kwa hiyo sidhani kama itanichukua, yani itanichukua muda sana kuzoea, ndio maana wasiombi sana itokee.
Mm. Okay.
Niendeni kuniombea tupenzi iendelee kunoga.
Tuko na wewe.
Sawa bana.
Mm.
Hongera pia kwa wife. Amembadilisha. Kuna vitu alikuwa anatumia.
Kasema
Bana, usirudi tena.
kumbe mtu anaweza kubadilika kama mapenzi ni mazuri.
Mm.
Mapenzi mnajua vizuri.
Ah, tujui, ndio maana tunauliza.
Hatuyajui sisi bana.
Yusuf sasa hivi anaenda kanisani kila Jumapili.
Kweli na amesema kwamba umezungukwa na vijana wengi sana ambao ni marafiki zako hawajaoa.
Kwa sababu ya mapenzi.
Haikuathiri vyovyote ama ndio inakupa sababu ya kuwafundisha?
Yaani Yusuf ndo anasema hivyo.
Mm.
Mimi by the way vijana wengi wananizunguka mimi hawajaoa.
Mm. Mhm.
Most of my friend hawajaoa.
Kwa hiyo unaongea nao sana kuhusu uzuri wa ndoa.
Yaani mimi ni washikaji zangu wenyewe wanajua. Wanapenda sana kuwatania. Uoe sasa ukiugua hapo atakuja kuguze nani sasa?
Mm.
Okay.
Sasa ukiugua hapo mpaka inabidi mbiso ndo nikakuuguze sasa.
Rafiki yake.
Haya, huyu yu ameuliza pia swali jingine kwamba marafiki zako wengi hawajaoa.
Sasa nitafanyaje?
Je, hiyo haiathiri chochote kwenye ndoa yako labda Na hao marafiki ambao hawajaoa?
Mimi niasi chochote kwa sababu si washikaji zangu naishi nao. Najua namna ya kuishi nao. Yani najua namna ya kuishi nao vizuri kabisa. Ndio maana mpaka leo ushikaji wetu upo.
Okay.
Sawa bwana.
Sawa. Cha mwisho ndio kutuambia nini?
Kwenye mapenzi.
Msikilizaji anakusikiliza sasa. Unajua vijana tukipata wenye ndoa ni wachache sana tunawapata. Afu ambao wana enjoy.
Sio mapenzi tu, maisha ya mahusiano.
Yes, afu
Unajua kusema mapenzi mtu anawaza tu tendo.
Afu
Tendo.
Rada za Huba.